Karibu Tuzo Online.
Kama unavyoshuhudia kwenye hii video, hili ni moja ya tukio ambalo sio la kiwana michezo lililotokea hapo jana wakati klabu ya Simba ikichuana na ASEC Mimosas kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa ni hatua ya makundi. Mashabiki wa Simba walionekana kuwafukuza mashabiki wa Yanga wakiwa majukwaani na kuwaondoa sehemu ambayo walikuwa wamekaa. Sio tukio la kiwana michezo kabisa. Sasa taarifa kutoka katika klabu ya Simba imetoka hivi sasa kuzungumzia kile ambacho kilitokea hapo jana kwa video hii ambayo imesambaa ya kile ambacho amekifanya mashabiki wa klabu ya Simba. Taarifa hii kwa umma inasema hivi: Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru mashabiki wote waliojitokeza uwanjani kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas hapo jana. Simba inaamini ushindi wa jana umechagizwa na nguvu ya mashabiki waliojitokeza uwanjani kiasi cha kutoa hamasa kwa wachezaji wetu. Kama ambavyo alinukuliwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akisema hakuna Simba bila mashabiki, na hilo limethibitika jana. Pia tunapenda kuwakumbusha mashabiki wa Simba kutowabugdhi mashabiki wa timu nyingine pindi wanapokuja kwenye mechi zetu. Ukweli ni kwamba mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi zetu kufuata burudani ambayo hawaipati kwenye timu zao, hivyo ni vema kuwapokea na kuwapa mazingira mazuri kufurahia kabumbu safi kutoka kwa Simba. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club Februari 14 mwaka 2022. Hii ni taarifa rasmi ya klabu ya Simba wakikemea kile ambacho kilitokea hapo jana, na sisi Tuzo Online tunasisitiza kwamba baya halizimwi kwa ubaya. Usifanye ubaya kwa sababu uliwahi kufanyiwa. Wapo ambao wanasema Simba ni halali kufanya mashabiki hivyo kwa sababu wao waliwahi kufanyiwa. Sio matukio ambayo yanafaa kufanyika katika mpira wa miguu. Hivyo shabiki, unapoenda uwanjani, nenda kafurahie mpira, nenda kafurahie kile ambacho kinatokea uwanjani, furahia pia uwepo wa wapinzani wanapokuja kukuzomea, kwa sababu kwenye mpira kuna matukio ya kuzomewa na kushangilia unapofurahia kile ambacho kinatokea uwanjani. Hivyo mashabiki, tuwe wastaarabu na tuepuke vurugu ambazo hazina maana yoyote ile au manufaa yoyote ile kwa timu ambayo unaishabikia. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online. Fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.